Lakini sasa napenda pia nitumie nafasi hii kuzindua sera ya fedha ya jimbo, na yenyewe itapatikana baada ya wiki 2. Hiyo sera ya fedha ya jimbo ni hitaji la lazima kwa ajili ya kufuata sheria za kanisa na sheria za serikali. Sheria za kanisa namba 1276 article namba 2 inamhitaji askofu aangalie yani matumizi ya mali za jimbo zima. Askofu anadaiwa atunge hata taratibu na sheria za namna ya kusimamia mali na fedha za jimbo zima. Hiyo sheria inaelezwa zaidi kwa ufafanuzi zaidi, sheria namba 1277, 1276 article namba 2 na sheria 1277 zinamdai askofu na wasaidizi wake, manake na mapadre, lakini pamoja na waamini kutunza mali ya kanisa, mali za kanisa, lakini pamoja na fedha za kanisa. Tunakuta siku hizi kuna baadhi ya parokia, baadhi ya maparoko wanagawa maeneo kwa watu, maeneo ya kanisa, wengine wanawauzia maeneo ya kanisa watu, kumbe haitakiwi. Hii sera itakuwa na mwongozo. Hatuwezi kuuza mali ya kanisa bila ruhusa au utaratibu maalum. Lakini pia kila parokia watapata kopi ya hiyo sera ya fedha ili iwape mwongozo namna ya matumizi bora ya fedha. Na hili si hitaji la kanisa tu, lakini ni hitaji la serikali sasa hivi, kwa sababu baada ya muda si mrefu hata TRA au labda kuna vyombo vya kiserikali vitakavyokuja kuchunguza matumizi ya pesa katika kanisa yanakwendaje. Kwa hiyo hiyo sera ya fedha itatuongoza katika kuwa na matumizi bora na mazuri zaidi kwa ajili ya kanisa. Kwa maneno haya napenda kutangaza kwamba sera ya fedha ya jimbo imeshazinduliwa.